Tusaidie kwenye eneo husika, yale mengine tuwaache wenyewe.
Yes.
Haya,
Asante Askofu, mimi naomba kufahamu, umesema mnarudi kwenye misingi, kwani nataka kufahamu misingi hiyo ilipotoka kwa kiwango gani, na kama ilipotoka kwa kiwango gani, sasa mnajipanga kurudi upya.
Yes.
Hamdhani kwamba mtapishana na wenzenu? Kwa mfano Amerika huko Marekani, sawa, ama na magharibi, Anglikana ipo, si ndivyo?
Ndio. Ndio.
Kama ipo, viongozi waliopo kule wanaonekana na support ya about gays and lesbian, sawa, na nyinyi mnataka kuwa tofauti, itakuwaje kwaje? Yaani mtaendajendaje? Mtoto anatembeaje bila ya baba au bila miongozo ya mama?
Yes. Asante sana. Ni swali zuri sana hilo. Tena umenikumbusha, nataka niseme kwamba sisi jimbo jipya la Anglikana hapa Tanzania sio kwamba tumeondoka Uanglikana. Sisi tumebaki ama tunajaribu kusimama katika misingi ya kanisa mama la Kianglikana tangu huko nyuma. Kama ndio maana nikatoa mfano wa mwaka 1885 wamishonari walipoingia Tanzania walipanda kanisa la namna gani. Kwa hiyo sisi ndio tunataka tushikilie hiyo misingi. Sasa hiyo misingi ya kanisa la Anglikana ni misingi ambayo ni tofauti na haya mambo. Tunaposema tunapinga ni kwa sababu tunataka tubaki na kutunza imani yetu iliyo safi ya kanisa la Kianglikana. Na sio ni imani mpya, ni imani ile ile iliyopanda Uanglikana tangu kipindi kabla ya uhuru mpaka mwaka elfu moja nafikiri ni 65 au wale wa mishonari walipoanza kuondoka. Kwa hiyo tunarudi katika kubaki katika ile misingi. Kwa hiyo sio kitu kipya na sio kweli kwamba tunapingana na imani ya Kianglikana, bali tunatunza imani ya Kianglikana. Ndio maana jimbo letu liko chini ya kitu kinachoitwa Anglican Catholic Church. Na pia upinzani huu ama kupinga haya mambo hatujaanza sisi pia. Kwa mfano Archbishop aliposema GAFCON, GAFCON ni muungano wa mabishop wote ambao ni conservative katika Anglican Church duniani, ambao wana msimamo huu, na pia katika Tanzania wapo. Ila sasa labda mlango huu unapofunguka wa kwamba tuna jimbo jipya, basi tunaomba Mungu ajitokeze na kusema kwamba tuko na nyinyi kuliko kuwa kimya katika haya mambo.
Labda nyongeza, mimi sijaelewa unaposema jimbo jipya, kwa maana Anglican Tanzania ilikuwa katika misingi gani? Yaani ni jimbo ni nini? Yaani kidogo kuna mara unaniacha.
Yes. Mpaka mwaka 2023. Sasa hapo sasa unaniambia nirudi kwenye history, ni ndefu, lakini yeah, in short, kabla ya mwaka wakati wa missionary walipoingia ile miaka 1880 mpaka 85 na kuendelea, kanisa la Anglikana zilikuwa ni branch mbili. Kulikuwa kuna hawa wanaitwa Low Church na hawa wanaoitwa High Church. High Church ndio sisi wa Anglican Catholic Church ambao ndio tunarudisha ile misingi. Baadaye walikuja wakaungana, lakini walikuwa wakiitikia vitu viwili tofauti. Sasa jimbo jipya, tunapozungumzia jimbo jipya, tunawapa Waanglikana uhuru wa kuitikia katika tunasema huwa tunatumia neno kuitikia Dodoma, yani katika kanisa la Anglikana Tanzania chini ya ofisi yao kuu Dodoma, ama kuitikia katika jimbo jipya, kuitikia Marekani, ama kuitikia kwa Archbishop huyu mconservative. Huo ni uhuru ambao tunawapatia Waanglikana. Uhuru kama tunavyosema, wanataka kanisa la namna gani, maendeleo ya jinsi gani, imani ya jinsi gani, sio kulazimishwa tena kufata kitu ambacho hata dhamira zao wanaona kwamba labda ni kitu ambacho ni kinyume na Uanglikana. Kwa sasa wana uhuru, na tarehe 15 mwezi huu ndipo rasmi hilo jimbo litakapokuwa limefunguliwa Na uhuru huo utakao kuwepo katika Tanzania.
Episcopal Anglican Media, maisha yanayohubiri.